Tayari. Tuko tayari Regina. Unaweza ukajitambulisha kwanza ili Watanzania pia waweze kukufahamu.
Mimi naitwa Dr. Abdalla Nyangalio, mimi ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona, pia ni mkufunzi wa kiwanda darasa cha ushonaji kwa wasioona na wenye ualbino.
Okay. Tumeambiwa kwamba wewe ndio ulikuwa fundi wa marehemu Dr. Mengi. Ni kweli kwanza, lakini pia umeweza kufanya hiyo kumshonea marehemu nguo zake kwa muda gani kwa ujumla?
Kwanza hilo swala ni kweli, kwa sababu hivi ninavyoongea bado nina shati mkononi, ilibidi nikabidhi muda wote wakati wote, kama angekuwa amerudi salama. Nimemshonea na lipo na nimeshamshonea zaidi ya mara tatu mzee Mengi.
Regina,
Nimemshonea shati la batiki aina tie dye na nikamshonea suti ya kaunda mikono mirefu na nimemshonea tena shati lingine la kitenge.
muulize maswali. Okay. Ni nguo gani hasa zaidi alikuwa akizipenda na ni masharti gani ambayo alikuwa akikwambia wewe katika ushonaji wake wa nguo yeye?
Hapana, yeye alikuwa hana masharti, isipokuwa yeye alikuwa ananiambia nitengenezee shati ambalo unaloliona wewe nikilivaa mimi litanipendeza. Na nilikuwa namshonea na kweli alikuwa anavaa, kwa sababu wewe huoni, huwezi ukaiga, isipokuwa utakuwa na ubunifu wa kwako peke yako, na hilo shati ukilivaa naamini nitakuwa niko peke yangu, na kweli nikawa namshonea hivyo vitu vya aina yake.
Okay.
Unauzungumziaje msiba wake, umekugusaje?
Msiba wake kusema kweli nauzungumzia kwa uchungu zaidi. Kwa sababu gani? Tumepoteza mtu mwenye weledi wa kuhamasisha watu ili wasikate tamaa na kutoa ushauri na kuweza kusaidia kwa jamii ambayo inayozunguka Tanzania na nchi jirani vile vile, kwa sababu kazi zake zilikuwa zinaonekana kila kona. Lakini alikuwa anapenda sana kututia nguvu, hasa sisi watu wenye ulemavu. Anakwambia usikate tamaa, usililie kiungo kilichoondoka, pambana na kiungo kilichobakia kikuletee maendeleo. Na kusema kweli, hicho kitu ndio kilichonipa ujasiri mimi mpaka kufikia hatua hii ya kuweza kuwafundisha wenzangu na kuweza kuleta maendeleo katika jamii.
Wewe ni mlemavu, ilikuwaje akakuamini mpaka akawa anakupa oda wewe kuweza kumshonea nguo zake?
Baada ya kufanya naye mazungumzo na kuanza kumpima, kwa sababu nilimshika mkono nikamtajia vipimo, mheshimiwa, unavaa kiuno fulani, urefu, bega, kifua.
Eh.
Akaniambia basi naomba unishonee kama nilivyomshonea Mheshimiwa Jakaya, naye ilikuwa hivyo hivyo.
Okay. Ni njia gani ambazo ulikuwa unazitumia mpaka ulikuwa una uwezo wa kumshika mtu mkono na kuweza kujua vipimo vyake?
Kitu cha kwanza katika mkono wangu mimi wote ni alama, alama zake kuanzia hapa mpaka hapa najua nchi ngapi, na kutoka hapa mpaka hapa najua nchi ngapi. Kwa hiyo mkono wangu wote ni vipimo.
Okay.
Mikono yangu miwili sawa sawa na nchi 60,
Okay.
sawa sawa na sentimita 150, sawa sawa na futi 5, sawa sawa na mita 1.5. Mikono yangu hii miwili nikiunganisha hivi. Kwa hiyo napokushika wewe napiga mahesabu, mkono wangu mimi ni nchi fulani na mkono wako wewe nchi fulani. Kwa hiyo nikijumlisha zile nchi, basi najua napata hesabu ya kiuno chako, urefu, kila kitu.
Okay. Tunafahamu kwamba Mengi alikuwa ni mtu mkubwa zaidi, alikuwa ni tajiri, wengi wanafahamu pia hivyo. Kupitia kwake yeye ulipata fursa ya kuweza kupata masoko mengine zaidi?
Ndio alikuwa ameanza kutaka kufanya mipango ya kuja kuona darasa langu na kuweza kunisaidia zaidi, kwa sababu mimi darasa langu bado changa, kwa sababu mimi nafundisha bure, si watozi wanafunzi, wanafunzi wanakuja kwa gharama zao wenyewe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo zile gharama ambazo wanazopata shida wanafunzi ndo ambazo alikuwa anataka kuja kuzitatua na kuweza kuniongezea mtaji wa kununua material na vitu vingine kwa ajili ya kujiendeleza zaidi, lakini ndio alikuwa hakuwahi kupata nafasi ya kuja. Mungu amemchukua kusema kweli.
Okay.
Nasikitika sana.
Mengi yameondoka na tunafahamu kwamba tayari ulikuwa umeshapata fursa, ulishai kuona, ndio umeanza kuiona njia labda ya kuelekea, unahisi kwamba mafanikio kadhaa. Ameondoka sasa hivi, ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwa Mengi?
Vitu vya kuvikumbuka ni vingi. Kitu cha kwanza, yule mzee pamoja na utu uzima wake, lakini hakukata tamaa hata siku moja ya kutafuta. Alikuwa anaendelea tu kupambana na hali yake ili kuongeza tija katika miongoni mwa za kampuni zake ili kuongeza kipato. Na kile kitendo cha kutokata tamaa mimi kimenitia ujasiri kusema kweli, kumbe sio mpaka uwe kijana tu, hata ukiwa mzee unatakiwa upambane. Kwa hiyo na hali ya ulemavu niliyokuwa nao, basi naongeza ujasiri na nazidi kupambana. Na ile kauli yake ya kusema usikate tamaa, usililie viungo vilivyoondoka, pambana na vilivyobakia, alafu mwisho Katika taasisi yake ya Mengi Foundation ametoa neno moja, alisema hivi: usinikwamishe niwezeshe, au niwezeshe usinikwamishe. Kusema kweli, lile neno lilikuwa linanitia faraja sana na kunipa ujasiri na kuongeza nguvu ili nizidi kupambana na hali yangu niliyokuwa nayo, nisikate tamaa.
Neno lako lolote la mwisho zuri kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Watanzania nilikuwa nawaomba kwa wale haswa wenye uwezo kama aliokuwa nao Reginald Mengi, na wao basi wajitoe kama alivyojitoa yeye. Kwa sababu gani? Yeye kweli alikuwa tajiri, lakini alikuwa hana umimi. Mali zake alikuwa anajaribu kila mtu kumshirikisha na yeye aweze kufaidika. Kwa hiyo na sisi wengine tuliokuwa na uwezo kama yeye, basi wajitolee kuwasaidia Watanzania wote, na sio kuwasaidia kuwapa hela tu, hata kuwasaidia kuwapa ajira, kuwasaidia kuwapa ushauri, kuwasaidia kuwaelekeza njia gani ya kupita ili watoke katika dimbwi la kukata tamaa kimaisha. Kwa hiyo asante, nashukuru sana.
Shukrani na pole kwa mara nyingine.